Asat na mahali inaitwa Ogal tunajenga fish landing zingine, na kule Homa Bay na kule pia Migori tunajenga fish landing site zingine nne, kwa sababu tunataka tuhakikishe vijana wa hapa Nyanza wanapata nafasi kama wavuvi, watusaidie kutuletea chakula ya samaki kutoka ziwani ili tuweze kuondoa njaa Nyanza na Kenya. Tumeelewana jameni? Na mulisikia katika budget ya mwaka huu nilipeleka bunge tukapiga marufuku mambo ya kuleta samaki kutoka China na kutoka sehemu ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Urenga, mnataka tuendelee kuleta samaki kutoka China? Tumekosa wavuvi wa kwenda kuvua samaki hapa ziwa la Victoria. Ndio nimesema ya kwamba mambo ya kuleta samaki kutoka nje tumepiga marufuku. Mambo ya kuleta furniture, ati tunaenda kutengenezewa kitanda ati sijui Ulaya. Si tuko na vijana hapa wanaweza kututengenezea kitanda? Ndio tumesema mambo ya furniture tunaweka ushuru, kila mtu atumie furniture imetengenezwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mko tayari vijana kutengeneza furniture hapa Kenya? Ndio nimesema vile vile mambo ya kuagiza chuma, mambo ya kuagiza simiti. Simiti tutatengeneza na raw materials ya taifa letu la Kenya. Chuma tutatengeneza na raw materials ya taifa letu la Kenya. Tutapanua zile viwanda ziko hapa, tupange ajira ya hawa vijana na tuzalishe mali katika taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kuagiza mali kutoka nje, ile tunaweza kupata hapa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mnakubaliana na mimi tupige marufuku mambo ambayo yanaweza kupatikana Kenya? Hiyo ndio mpango yetu. Vile vile katika baraza la mawaziri on Tuesday tulipitisha pesa bilioni 4 ya mambo ya Lower Victoria project hapa ambayo itatusaidia kupanua ardhi ambayo tutatumia ekari zingine 10,000 tuweze kuzalisha mchele na mpunga vile gavana wenu alisema hapa. So the project of Lower Victoria, Lower Nzoia, sorry, Lower Nzoia project ambayo inakava Siaya na inakava kule Busia. Hiyo project tulishaweka bilioni 6, haikutosha. Juzi katika baraza la mawaziri tumepitisha tena another 4 billion shillings so that we can complete that project in the interest of food security. Ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha mchele sehemu hii. Watu wa Siaya, muko tayari kwa hiyo mradi? Muko tayari? Mtatusaidia kuzalisha chakula ndio tupunguze gharama ya maisha na tupunguze gharama ya chakula. Hiyo ndio mpango yetu na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Vile vile mimi nikiwa hapa, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ochieng ameniambia ya kwamba mambo ya cotton, mimi nakubaliana na yeye. Tayari pamba tumeagiza mbegu mpya ambayo itawasaidia kuzalisha pamba katika sehemu hii. Na hiyo mambo ya ginnery, mimi nitaweka pesa ya kuweka ginnery hapa kwenu katika Ugenya constituency. Tunaelewana? Na vile gavana wenu ameniuliza pale kwa rice mill, ameweka pesa. Bwana Orengo, nitakuongezea shilingi milioni 30 tuweze kukamilisha hiyo mradi, ndio tuhakikishe ya kwamba watu wa hapa ambao wanazalisha mpunga, ambao wanazalisha mchele watapata mahali ya kufanyia processing, ndio tuwe na chakula, tuondoe njaa na tupunguze gharama ya maisha. Tunaelewana jameni? Mnakubaliana tuendelee pamoja? Vile vile hapa juzi tulikuja kufungua, nilituma waziri kuanzisha County Aggregation and Industrial Park ya watu wa Nyanza. Pale tunaweka milioni 250, county government inaweka milioni 250 kwa sababu tunataka mahali ambapo tutakusanya mazao yetu, tufanye aggregation, tufanye value addition, tuongeze agro processing na tuwapatie cold storage, ndio wakulima wapate mapato zaidi kwa.
Kutokana na mazao yao. And that is the commitment we have. Na mbali na County Aggregation Industrial Park, pia hapa Siaya tutawajengea soko zingine 8 in Siaya hapa county. Mnanielewa? Kuna mahali inaitwa Obambo, tutajenga soko pale. Tunajenga soko ingine Riat. Tunajenga soko ingine Luanda. Barober hapa tunajenga soko ingine. Si ndio? Akala tunajenga soko ingine. Unguja tunajenga soko ingine. Na hiyo soko zote tunataka mama mboga na wale wote wanafanya biashara wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mahali pasafi, ndio tuhakikisha kwamba kazi ya kila mtu inapata heshima. Tunaelewana jameni? Na hiyo kazi tutashirikiana na county government tuhakikisha kwamba, kwa sababu hizo soko tukimaliza kujenga tuna hand over kwa county government, wataendesha na watajua vile hiyo kazi itaendelea. Tumeshakubaliana watu wa Nyanza? Tumekubaliana? Na mimi nitarudi hapa tena Jumatatu. Hii Jumatatu mimi niko area. Mimi nitazunguka hapa mpaka munizoee. Na mimi pia niwazoee. Ama namna gani? Si tumekubaliana jameni, mambo ya siasa tulimaliza. Si gavana ni huyo Orengo na rais amesimama hapa na mbunge wenu ni Ochieng. Sasa deni tuko naye kwenu ni deni ya maendeleo, na inatubidi sisi wote tuungane na tushirikiane ndio tutekeleze mambo ambayo yatabadilisha maisha yenu. Kwa hivyo I want to give you my commitment. Tunaelewana? I want to give you my commitment and I want to give the leaders of this region my commitment that we are going to work with you to make sure that we work together for the development of all regions of Kenya and make sure that the people of Kenya benefit from their government, from their taxes and from their resources. Tuko pamoja jameni? Na watu wa Nyanza, mimi nataka niwaeleze, mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Tunataka kuhakikisha kwamba Kenya ni moja na tutaungana sisi wote kama viongozi ndio Kenya iweze kusonga mbele. It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct. And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane?